Mtazamaji, gavana wa Meru KawiraMwangaza ameweza kuzungumza mazito na kutuma ujumbe mkali muda mchache tu baada ya kuweza kufutwa kazi na kuondolewa mamlakani. Gavana wa Meru Mheshimiwa KawiraMwangaza ambaye ametimuliwa na wabunge wote 67 kutoka kaunti ya Meru amejibu kufuatia hatua hii akitumia akaunti zake za mitandao ya kijamii. Gavana Mwangaza alidai kuwa MCAs walitumia mamilioni ya pesa kumshtaki. Pia alidai kuwa MCAs hao wamekuwa wakikosa usingizi, wametumia nguvu nyingi na kushirikisha umma ili tu kuweza kumshtaki na kumwondoa katika kiti chake cha ugavana. Lakini ameshikilia kuwa haya yote hayatafaulu, kwani ataongoza kaunti ya Meru hata kwa muhula mmoja, lakini miaka 10 bila mapumziko. Kulingana naye KawiraMwangaza, huu ni utume wa kiroho na atawadhibitishia kuwa Mungu alimwandaa kweli kuongoza kaunti hiyo ya Meru na hili halitabatilishwa na yeyote yule. Wakazi wa Meru sasa wanasubiri kwa hamu kuona ikiwa maseneta watamlinda gavana wao dhidi ya kuondolewa madarakani siku chache zijazo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti ya kuondolewa mamlakani gavana wa kaunti ya Meru KawiraMwangaza? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.